Kwa Mahakama Kuu Kanda ya Shinyanga peke yake, wakati tunaingia mwaka 2023 mwezi Disemba 2022 yalibaki mashauri 394. Kuanzia Januari mpaka Disemba mwaka 2023 tulifungua jumla mashauri 827. Tukasikiliza mashauri 914. Tukabaki na mashauri 307. Kwa mahakama za wilaya katika mkoa wa Shinyanga walilala na mashauri 394 kwa mwaka 2022, lakini kwa mwaka 2023 walifungua jumla mashauri 1415, wakasikiliza jumla mashauri 1485, yakabaki mashauri 324. Kwa upande wa Simiyu, wenzetu wa mahakama za wilaya walibaki na mashauri 281 mwaka 2022. Mwaka 2023 walifungua jumla ya mashauri 925, wakasikiliza jumla ya mashauri 981, wakabakiwa na mashauri 225. Kwa mahakama za mwanzo zilizopo katika mkoa wa Shinyanga, wao kwa mwaka 2022 jumla ya mahakama zote walibaki na mashauri 146. Lakini kwa kipindi cha Januari mpaka Disemba 2023 walifungua jumla ya mashauri 5432 na waliweza kusikiliza jumla ya mashauri 5365, yakabaki mashauri 213. Kwa mahakama za mwanzo mkoa wa Simiyu, wao mwaka 2022 walilaza mashauri 152, wakapokea jumla ya mashauri 4323 kwa mwaka 2023, lakini wakasikiliza mashauri 4269, wakabaki na jumla ya mashauri 206. Jumla yake kwa mwaka 2022 mashauri yaliyolala katika mahakama zetu zote yalikuwa ni 1402, lakini tulifungua jumla ya mashauri 13,014 na tukasikiliza jumla ya mashauri 13,067, tuliweza kubaki na mashauri 1349. Sasa kwa Mahakama Kuu peke yake ambapo nimesema tulibaki na mashauri 307 ndio yaliyosalia kwa mwaka 2022, no, kwa mwaka 2023 wakati tunafunga mwaka wetu wa kazi. Katika hayo mashauri 307 ni mashauri 32 tu ndio yalikuwa ya mwaka 22. Mashauri mengine yote 275 ni ya mwaka 2023. Malengo yetu ni kuwa mashauri hayo ya mwaka 2022 ambayo yameshapungua sana tokea tumeshaanza hii Januari, yamebaki kama 10 na kitu hivi kwa sasa hivi, hayavuki mwezi Machi kwa mwaka huu wa 2024, na kwamba hayo mashauri mengine yaliyobakia 275 ya mwaka 2023, mpango wetu wa kazi kwa Mahakama Kuu ni kuwa kufikia mwezi Juni mashauri hayo yote 275 yayo yamekwisha ya mwaka 2023, ili nguvu zetu sasa zielekee kwa mashauri ya mwaka 2024 tu. Kwa takwimu hizi za mashauri tunawashukuru sana wadau wetu, na hapa ni upande wa NPS kwa sababu katika mashauri 914 tuliyoyafungua kwa mwaka 2023 kwa upande wa Mahakama Kuu mashauri yapatayo 300, zaidi ya 300 ni mashauri ya jinai na mashauri mengine 300 hivi na 65 yalikuwa ni mashauri ya migogoro ya ardhi katika mamlaka ya awali, na mashauri mengine yalikuwa kwenye rufaa na maombi mbalimbali. Kwa hiyo hapa tunawashukuru sana wenzetu wa NPS, lakini pia TLS, tunashukuru pia polisi, magereza na